Viatu, lakini inasemekana kwamba ukiwa katika gari unavaa viatu, ukishuka unatembea nayo. Vipi?
Twende kwenye gari yangu.
Ni mara ngapi ulishawishiwa kuvaa viatu na ilikuwa ni wapi?
Mara nyingi watu wanashawishi kwenye maofisi na nini na nini, lakini sehemu nyingi
Virutubisho gani ambavyo unakuwa unavizungumzia sana sana?
connection inakuwa na akili nyingi sana mjomba. Yaani kanyaga chini hapa unaweza kuuliza swali lolote na nikajibu, kwa sababu nakuwa mimi niko real. Hapa nakuwa sijakata network na nature. Kwa hiyo hapa niko, yani hapa I feel it. Hao wote waliovaa viatu unaona hao wakifika nyumbani watavua ili wapumue. Sasa hivi wanapata shida wote hao.
Safari yako ya kwanza nilikuona uko umetoka nje ya nchi ulivaa viatu. Labda changamoto zipi ulizikuta wakati umevaa vile viatu na kufika mpaka safari yako?
Wapi nje ya nchi gani nimekwenda bila viatu?
Katika wakati unapanda ndege uliposti kwenye akaunti yako ya Instagram.
Lile ilikuwa ni duka la viatu Uingereza, ilikuwa Marekani. Nimeenda kwenye duka la viatu nikawauliza watu, nataka nivae viatu, nichagulieni kati ya hiki. Sio kama nilivaa. Ilikuwa ni Marekani nafikiri. Yeah. Umeona?
Okay, kwa hiki ambacho tumekiona leo cha Irene, unatamani pia kumuona Irene kwenye ndoa nyingine ya tatu?
Hata kama sita, imradi kama atampa happiness, it's okay. Mtoto ndio sio kuolewa, sio? That's no problem bwana.
Mjomba.
Tumuone akikaa kwenye ndoa akatulia, tutafurahi zaidi. Labda hajapata choice. Lakini sasa akasema ile nyingine ni private, ile ya Arusha. Kwa hiyo ndio tunasubiri tuone kwamba itakuwaje.